Welcome to Uncut, guys. This is your host Trapper Bands. Niko na Baba Zaya hapa. Baba Zaya. Sema aje?
Host hatari.
Host hatari kamili.
Eh, kamili
Na leo tunataka tuanze na trending topics. Zile vitu zimepiga airwaves this week.
kabisa. Zimesumbua sana, zimesumbua.
Zimesumbua sana. On the
On the li,
list number one.
on the li.
Nataka kuanza na kuna huyu jamaa anaitwa Boniface Mwangi. Boniface Mwangi analia life yake iko in danger.
Active, active.
Activist. Anasema life yake iko in danger.
Hatari.
Alikuwa anaenda Mombasa, anasema waka plant cartridge, mfuko ya risasi kwa luggage yake inaitwa cartridge.
Okay. The cartridge. Cartridge. Unajua hiyo umenichanua. Sikuwa najua inaitwa hivyo.
Inaitwa cartridge. Hiyo mfuko ya risasi waliplant kwa luggage yake.
Mfuko.
Sasa anasema there is a plot to frame him. Unaelewa?
Umeelewa, nimekupata.
Unaona kama venye onekana picha kwa frame.
Ndio ushikanisha hiyo.
There is a plot. Plot sio ploti.
Si 50 by 100.
Sio 50 by 100.
Kwa sawa.
There is a plot to frame him. So nilikuwa nauliza huyu jamaa like kwani anajiona aje huyu?
Huyu jamaa.
Unajua alikuwa ametangaza ako na interest ya kusimama uprezo 2027 Kenya hapa.
Kenya hapa. Wow.
So anasema ni kama kuna mtu anamwonea finyo,
So anataka kumalizana na yeye first half kabla hajatoa kichwa.
anataka kumalizana na yeye first half. Sasa mimi nashindwa, huyu jamaa anaweza kuwa na ushawishi gani? Anaweza kuwa anatishia nani mwenye anaweza muonea tu finyo pale kwa gava? Kuna mtu anaweza pata kura ngapi hivi ndio?
Mi sioni hapa huyu hata hizi sumbua. Unaona mimi kenye naweza ongelea hapa wenyewe boy yako maybe pia hiyo unajua pia maybe anataka watu wasimsahau. Anataka watu sympathy, watu wamuongele ongelee.
Anataka sympathy pia.
By then mimi kenye naweza sema, ona vile Gen Z walianza, walikuwa sawa kabisa, walikuwa perfect. Lakini sasa saa hii hatujui mwelekeo wao ni gani. Ukitaka kuangalia, hebu angalia venye Gen Z walikuwa hapa, wakakuja na idea ati Matiang'i Matiang'i. Unajua hiyo wakati hiyo venye vitu zilikuwa, watu walikuwa na support Matiang'i sana.
Sana tena hiyo time Matiang'i yako amenini amesema anaenda kusimama.
Matiang'i angekuwa mjanja, hata angekuja Kenya, angebaki tu huko penye alikuwa.
Aseme tu huko.
Wasemee tu huko, maybe kenye angefanya ni kitu chini ya maji, yeye pia azidi kufanya nini? Watu wapige pepe. Alafu sasa hii na kitu imeharibika, wanasiasa wameshaharibika, wakina Gachagua, wana kila Gachagua pia kitu akikuja kuongelea kitu, mimi I'm the best. Ukiona pia huku mama huyu Martha, sijui anaitwa Martha Karua, I'm the best. Ukiona Watermelon huko, I'm the best. So ni nani? Wanatuchanganya.
Wote ni best.
Kila mtu ni the best. Eh?
Eh?
Kama wako na mpangilio mzuri ya kutoa Ruto, eh? Wangekaa chini waseme aje? Wacha tuwasimamishe mtu mmoja kama ni Matiang'i, hata asifanye campaign. Eh? Kwa ground hapa sisi wenyewe ma Gen Z na millennium wengine kama sisi.
Millennium. Nyinyi millennium.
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 Oh, nilikuwa niko sawa sababu niko nawe hapa. Tungeungana tu pamoja tupige pepe, tupige pepe. Huyu jamaa anakuwa president, lakini saa hii tusidanganyane. Saa hii na hii wave hii baba, hata niwaambie ukweli. Hii Ruto amechukua asubuhi. Na sioni competition ya Ruto atakuwa nayo kwa sababu hao watu ni wako wote. Hao wote ni
Sasa TK, unaweza ambia nini Boniface?
yes. Mimi kenye naweza ambia Boniface kenye anafanya si kitu baya, atulie, kenye anafanya ni mzuri, asitake tu kuhiyo akuwe na limit na serikali. Mimi naweza mwambia tu. Kwa hii serikali ni mbaya, imepoteza watoto wa watu. Yeye at least hapo na bahati sana. Ameshikwa kafinywa, wakaachilia yeye. Tena akashikwa tena wapi amefinywa, wakaachilia yeye. So ajiangalie sana. Mungu bado anafanya nini? Anampenda
Ujiangalie.
sana. Yeah.
Sana kabisa. But mi nashuku hii ni sympathy, clout chasing, clout chasing, but Ni sawa tu, ni sawa tu.
So kabisa. Yeah.
Kama unataka run for president pia ni sawa. Utapata kura zako saba. On to the next one.
Kabisa. On to the next.
On to the next one. Gideon Moi.
Sorry moto.
Gideon Moi, mtoto ya Moi.
Kijana Moi.
Kijana ya Moi ameruka watu ya Baringo kama kinyesi.
Eh?
Unaonanga venye unaona kinyesi kwa njia unairuka.
Eh.
Yaani unaionea mbali, unafika unairuka.
Huko kwa lugha ya boda tunaita kadingo.
Ah, la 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 la, Gideon ameruka mbaya sana.
Eh. Hebu tupatie story ya Gideon. Gideon anasema imekuwaje story ya Gideon?
Sasa huyu jamaa, ndio niwapee hiyo story. Huyu jamaa ilikuwa asimame senator hiyo nini hizo by election Baringo.
Senator. Yeah. Baringo County.
Sasa imefika time ya kupeleka makaratasi. Unajua jamaa alifanya nini? Unajua?
Sijui, nataka uniambie.
Hujui? Jamaa alikutana na Doyen.
Eh?
Alikutana na Doyen.
Doyeng, hebu nifafanulie vizuri Doyeng, Doyeng.
Doyen ni Ruto.
Oh.
Alikutana na Doyen, kumbe mlango ya
Mimi namwitanga Pablo Escobar.
alikutana na Pablos mlango ya nyuma.
Yes. Eh, wakamchunia zake.
Pablo ni kama alichuna kuchuna.
So kabla hujaendelea mbele nikuulize, alikuwa anasimama alongside nani?
Alikuwa anasimama alongside, I think kuna wase wa UDA, kuna mtu wa UDA pia alikuwa anasimama na yeye.
Oh. But kwa ground ni kama ile alikuwa ameshika, watu walikuwa wameshaona ni yeye.
Watu walikuwa wanataka yeye.
So ni kama
Watu walikuwa wamefika hivi wanataka kuna alikuwa anafaa kupeleka makaratasi na mafans pia mafans pia walikuwa wanakuja kumsindikiza.
makaratasi zake sasa kwa process ya mwisho. Eh, wanamsindikiza nini?
Mafans wakajipata peke yao,
Ya ameshakula madolari zake
Yeye ameshakula madolari, hakuonekana pale.
akaamua.
Alafu sasa kesho yake anapumbaza majamaa, akaita Doyen, akaita Ruto Baringo. Ruto kuja kuja, ongea na hawa majamaa, waambie watengee. Ruto akafika pale akawatengea, kijana yenu tumemchukua, tunaenda kuwork na yeye, oh, mtapata makazi, oh.
Na viswahili mingi.
A B C D C Z 99 88.
Yani akawapanga. Unajua mimi kenye napendea Ruto nayo, anajua kupanga watu. Kupanga huyu jamaa anajua. So unaona huyu jamaa kuita Ruto hivyo kwa sababu yeye mwenyewe angewapanga.
Brick game.
Unajua kuna watu wengine ni waongo. Na kuna watu wao ni mapolitician lakini hawajui utadanganya aje. So huyu jamaa alifeel nitaambia watu wangu nini? Kwa sababu huyu jamaa kusema kweli kuja ukiangalia kwa ground jamaa alikuwa ameshika.
Watu walikuwa wanapenda yeye sana.
Watu walikuwa wanamwaminia. Yenye jamaa angesimama hivi alikuwa anapita asubuhi. Lakini mimi naweza ambia huyu jamaa watu walikuwa wamemwamini au wamempenda, lakini amesaliti watu.
Sana.
So sijui kama siku nyingine atakuja kuambia watu wanataka kusimama.
Na yeye ndo wa kwanza last time alikuwa anasema hawezi fanya kazi na Ruto. Haki siasa jameni, siasa wewe.
Lakini wanasiasa wanatutumia sana.
Siasa wewe.
So maboys pia tuangalie watu wenye tumeweka pale. Watu wenye tumeweka wenye wako front wote
Bure kabisa.
bure kabisa.
Masekete.
Wale wale, hakuna hata mtu mzuri hapo. Sasa sijui tutafanya aje. Na watu pia watakange watu wazuri, watakange tu hao.
Wanatakana tu wabaya.
Kwa sababu hata mimi nikisimama hapo utasikia tu, oh, huyo sijui kwao nini.
Hawatakupea kura. Oh, TKG ni msoft, mara hana pesa, hajachana nywele sijui nini.
Hana pesa, hata hajafanya nini.
Unaona sasa vitu kama hizo.
So majamaa tukue keen. Ukiamua kwenda kuchukua kura yako, by the way, naweza ambia maboy sasa hivi kuna process ya jamaa wanafaa wachukue kura maboy.
IEBC.
IEBC inaendelea na maboys hamtaki kuchukua kura, sio kwa nini? Alafu pia upande mwingine kenye naweza ambia watu wa serikali, watu wa ofisi ya IEBC, at least watembee mashinani. Cause unajua nini? Mimi ni boy boy na work hand to mouth. Kila saa nafikiria hustle. So hiyo time yangu most nafikiria ku hustle. Sina hiyo time ya kwenda kwa ofisi ya IEBC. Mimi kenye naweza sema hao jamaa waanze kutembea mapema. Kwa masoko, place yote wanafanya kazi, place yote. Yaani wamwage jamaa watoke nje, wasikae tu watulie.
Watoke nje.
Unaona? Wasitupumbaze. Kwanza sasa hii kuna vitu imekuja inaitwa nyota. Wajamaa wanataka wale vijana concentrate kwa hiyo nyota.
Hiyo ya pesa hiyo ya kugawa watu pesa hiyo.
Hiyo ya pesa hiyo, ya God pesa. Wamesahau inafaa wachukue nini?
Kura.
Kura. Hiyo ni kitu ya maana sana. Hata ukiimba kwa one time one time naona hiyo haitusaidii.
Lakini unajua kwa nini watu wachukue kura zaidi?
Sijui.
Majenzi wamechoka.
So
Alafu pia ukienda pale wanakuscan macho, wanakuskania macho kwa nini? Macho unaenda kupiga kura.
So hiyo ni mchezo kama serikali pia inaweza angalia hapo cause hapo nyuma I think mtu akuja kuchukua hapo wana scan macho.
Hawako wanascan.
So hii tactic hii pia tuelewi.
Kama wanataka nyinyi tunawaona. Tumewaona.
Lakini pia nikasema waingie ground.
Tumewaona.
Cause pia yeah.
Waingie ground, at least watapata wase wengi. Sijui nimeona ni wase sijui 80 sijui what thousand ndo wameregister. Na walikuwa wametarget 1 point something million.
Lakini ninasema wakati bado na time bado.
Time bado, time bado.
So time bado, lakini the time is now. Vijana waamuke, wakimbie, wachukue kura na tuangushe huyu jamaa mnataka kuangusha. Usitaki kumtaja. Nataka tuangushe huyu jamaa.
Haya.
Sitaki uko unapiga piga story one time one na una nini.
Bas, on to the next one.
On to the next.
On to the next one.
Yeah, man.
Kiganjo Police Station. Nini usumbua mapolisi?
Kiganjo.
Nini usumbua mapolisi?
Polisi sijui niseme nini, sijui nyege, kuna nyege, nyege fulani. Sio nyege ingine. Nyege, nyegere.
Nyegere.
Si nyege nyege.
Sasa pale Kiganjo Police Station kuna jamaa alidakwa. Na jamaa alidakwa wakamweka ndani.
Wale mudakas.
Walimdaka na bangi.
Wow.
Sasa venye walimweka pale ndani, jamaa alidai. Sijui alidai nini. Sasa ma villagers kusikia msee aliweka ndani na kadai, wakakimbia kwa nini kwa station, eh? Wanataka wajue nini li happen.
Nini happen, yeah.
Wamekuja na maubade, nini li happen? Sasa unajua mapolisi wanasema aje? Ti jamaa alimeza bangi 20. Hizo manini hizo stick.
Mistake stick 20.
Alimeza stick 20 akadedi. Hiyo story unaiona. Ni kweli ni uongo?
Bwana, mimi kenye nasema sasa hivi ukitaka kuangalia na hii government yetu, sijui nini inaendelea, sijui ni kitu ina trend. Kwa sababu ukitaka kuja kuangalia kuna kitu ni kama ina trend. Kwa sababu ukiangalia mashule zikianza kuchomwa, huwa zinachomwa na pattern, same pattern. Na ukiona sasa hivi watu pia wameanza kukufa hiyo pattern. So sielewangi na sijui ni issue gani. Kwa sababu yani kuna kitu.
Kuna kitu.
Kwa sababu ukiangalia Albert Ojwang alikufa na hiyo design moja hiyo.
Design ni hiyo hiyo.
Tena kuna wapi?
Kuna mama fulani I think pia.
Kuna mama fulani.
Mama wa ball alikuwa na ball.
Yeah, akufa hivyo. Alafu pia kuna somewhere Mombasa. I think kuna boy amekufa I think last month. Pia amekufa tu, amekufa hiyo design moja. So tuna ni story. So hata Kiganjo.
Kiganjo. What is the problem?
I think ya last ilikuwa Central ya Mombasa.
Yeah.
So hatuelewi nini inaendelea hapa.
20 rolls. Watu wenye wanavutanga bangi watuambieko kama ukimeza 20 rolls unakufa. Tafadhalini. Hii naye tunataka watuambie.
Walichanue.
Watuchanue.
Walichanue watu wetu. Haya basi.
Anyways, ya mwisho.
Ya mwisho.
Tukienda kwa ya mwisho. Kuna mwanamuziki maarufu anajulikana kama Akon. Sijui ulikuwa kama unamjua.
Mwanafunzi si mwanafunzi ama mwanamuziki?
Lonely, I'm so lonely. Sijui kama bado ako lonely sahi. Lakini Akon, bibi yake ali file for divorce.
Yeah.
So ilikuwa wa share pesa zenye Akon ako nazo.
So ile divorce, wajua wazungu wanapenda divorce, ukisha divorce na bwana yako mnagawana mali.
Wanagawana mali finje finje.
Yeah. 50-50.
Yeah. Bora ulikuwa kwa hiyo marriage finje finje, wataki kujua ulileta ama hukuleta, bora mlikaa kwa muda fulani. Sasa huyu jamaa wife amefile divorce, jamaa naye anaangalia tu, jamaa ameangalia tu, ikafika mahali pa kugawana sasa mali, bibi ana expect huyu jamaa venye anakuanga na do ziko kwa jina yake,
Ni venye yeye ni Akon huko Afrika ako na Akon City.
Akon City nini, mangoma ziko pale nje, catalog kubwa.
Yeah. Ni msanii mkubwa, anajulikana kila
Akadhani hapa naenda kuchuna maziwa maguta. Aliona moto, aliona moto.
aje tena. Aje, hebu eleza mafani.
Alikuta pesa ngapi ndio iko kwa jina ya huyo jamaa?
Hatujui.
$10,000.
Ha? Akon mzima.
$10,000.
Trump acha viti yako. Kama mimi nikiangalia akaunti yangu naweza kuwa na hiyo na iko na amenishinda sijui mara 800.
Hiyo ndio iko kwa jina yake.
What went wrong?
Hiyo ndio iko kwa jina yake. Sasa hizo zingine zenye ziko kwa jina yake hawawezi share, hawawezi kuuza.
So inafaa wagawane $10.
Sasa wanagawana hiyo tena.
Sasa 5000 5000. Na bibi nayo.
Bibi aje.
Bibi pia sasa yako inakuaga hivi because mimi na sikia na
Ah ah. Huwa wanatoa kwa mwenye ako rich. Mwenye ni rich kushinda mwingine.
mwenye yako rich. Na kama una
So wanagawana hiyo yako hata kama ni 500.
Nikuulize, kuna player footballer
Hakimi, najua pale unaenda. Hakimi, najua mahali unaenda.
Hakimi. Hakimi pia alikuwa na same issue kama hiyo. Alikuwa divorce nini. So I think hakuwa na pesa, hakuwa na kitu. Sasa
Ye asset yake aliandika kwa jina ya Mdhama.
ya mamake. Venye I think Akon pia amefanya hivyo.
Hii.
So si pesa ya bibi yenye bibi alikuwa na pesa kumliko waligawana ama.
Sasa yeye waligawana ya bibi sababu bibi ndako tajiri kumshi.
Okay.
Sasa huyu ni kama huyu Akon ni kama ana kasam.
Au kama mimi.
Ako tu kama wewe hapo.
Sawa sawa.
Lakini wewe uko na kitu.
Mimi huwa na $10,000 lakini msinitafute jamani.
Wewe uko na $10,000.
Ni za Vieta.
Lakini za Uganda.
Ni za Uganda. Ama namna gani?
$10,000 za Uganda. Uganda iko na dollars. Yeah.
Haya basi.
Okay guys, mimi nimemaliza story zangu.
Mta alikuwa na